Imekuwaje tumeshukia hapa?
Kuna signal unaipata. Wewe kaa kwa kutulia.
Nani huyo anacheka?
Hamna anayecheka. Moyo wako tu umejaa hofu. Mimi sisikii vicheko.
Nani yule?
Mmoja wa wachawi niliwakodi Morogoro.
Sasa kwa nini upo pale?
Twende tukamcheke.
Leo nawatafuna wote wanyama pori nyie.
Vipi, hicho kijiwe kina kitu?
Kina kitu tena kikubwa tu na kitafika mbali. Ulikipataje?
Nilikiokota njiani wakati natua, mkabala na nilipomchukua yule mtoto.
Nafikiri kilikuwa kama mlinzi kwa ajili ya kumlinda yule mtoto. Tunaweza kukitumia kwenye mambo yetu na kutuletea matokeo mazuri.
Sasa tunasubiri nini mzee Kilua? Tuwe tukamchukua yule mtoto. Au unataka uendelee kunipa lawama tu? Usaidizi ndio huo nishakuletea.
Acha mapepe binti. Safari ya kumfuata Nauthali sio ya kukurupuka kama unaenda sokoni. Lazima iwe na mipango thabiti. Maana nilichokiona kupitia hiki kijiwe ni hatari.
Asante sana. Kwa hiyo tunafanyaje?
Unataka nini?
Hapana Magomba, naomba unisikilize.
Sikiliza nikwambie. Mimi sio mtoto mdogo. Naelewa nini nafanya. Unataka kuniambia nini yani?
Nipe nafasi, nitakuelezea kila kitu.
Vitu gani hivyo? Hebu niambie.
No, unachokiona sio uhalisia.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sio type yako. Kuna watu ambao unafanana nao wewe. Nenda kapendane nao. Kwa sababu ile siku sijajua kwa sababu gani ulinigandisha pale.
Sikuwa na nia mbaya na sikuwa na nia ya kukugandisha pale. Kuna vitu tu vilitokea nyumbani na nikashindwa tena kurudi.
Haina haja ya kunielezea chochote kile. Kesho nitakuletea kila kitu chako ambacho umeshawahi kunipa. Sio nguo, pesa, mpaka simu yako nitakuletea.
Hapana, naomba unisikilize, nitakuelezea kila kitu.
Mimi nitabaki na umaskini wangu, wewe baki na utajiri wako. Wewe ishi humo tu. Ila asante sana. Umejua kunidhalilisha.
Usinifanyie hivyo Magomba.
It's another case.
Anatafuta nuru, dunia wapi kimbilie? Maana tayari nilishaoza kibudu, narudi kwako nukie, na siwezi kukufuru, hayo mapenzi tulize. Wapi dawa ya mapenzi natafuta, hata nikitendwa siumie. Na alivyotenganisha ndoto zangu naye, yakaona sawa, na kesha kama popo waisipagawe.
Kuna mpango nimeupanga. Lazima ukautimize haraka sana. Na hii ndiyo itakuwa njia sahihi ya kumpata mtoto uliyempoteza kwa ujinga wako.
Sema mzee Kilua unaimba sana taarabu mshikaji wetu.
Kama ndugu wa mume, kwani si tushaongea kila kitu?
Kwa hiyo mimi naimba taarabu eh?
Naona unazidi kunilaumu kwenye kosa ambalo nishaliombea msamaha. We mzee ngwele nini?
Hebu acha kuongea sana. Njoo hapa nikunong'oneze ili tuweze kuishinda hii vita. Nimeongea na wewe kwa sauti ya chini kwa sababu sitaki Nauthali agundue mbinu zetu. Sasa kafeli tena. Huwezi, nenda kuomba usaidizi kwa mshirika mwingine akusaidie.
Ili nalimudu. Na nikirudi kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Kama nitasahau nikumbushe.
Sawa?
Umebadilisha nguo ili iweje? Na unataka kwenda wapi?
Unaniuliza kwenda wapi we kama nani?
Mimi si mpenzi wako,
Mpenzi wangu kutoka wapi? Na usichokijua, mzee akirudi namwambia kila kitu. Mshenzi wewe.
au sio? Subiri nipige simu kwa bi mkubwa kwamba unataka kunifukuza nyumbani kwenu. Mimi nafikiri akili itakukaa sawa,
Nini kukufukuza? Mwambie nitaka kukuwekea sumu kabisa ili ufe.
au sio?
Niliamini atanipenda mimi, ila kampenda mwingine. Sikuamini mapenzi na nini, ama na nuksi pengine. Oh la la, mama, mama, mama.
Sasa hayo makasiriko unamletea nani? Hivi kwa nini unapenda kufanya vitu bila kufikiria?
Acha kunitukana mama Nauthali. Ina maana unataka nicheke aliyakuwa mimi nimeshapotelewa na mtoto wangu?
Shida sio mtoto kupotea, baba Nauthali. Tatizo lako unakuja hapa unaanza kubwata. Unataka kumpa faida nani? Na kubwata kwako au wao wanaokusikia ndo watakuletea Nauthali? Inatakiwa tukae chini ili tujue cha kufanya kama wazazi. Kwani huyo Nauthali ndo mara ya kwanza kutoroka huko nyumbani kwako?
Ukisema kutoroka huko nyumbani kwako unamaanisha nini?
Kaboma, sitaki kunijazia nzi nyumbani kwangu. Kama mazungumzo yamekushinda, rudi huko ulipotoka. Sitaki kelele hapa.
Kwa hiyo unanifukuza. Lakini kumbuka, mimi na wewe kama tungekuwa tunaishi pamoja na kumlea mtoto wetu, haya yote singetokea. Upumbavu wako na ujinga wako ndio umefanya mtoto wangu analandalanda kama mtoto yatima mtaani.
Baba samahani, mpumbavu mwenyewe.
Nauthali, tutakaa hapa mpaka lini? Mimi na familia yangu bila shaka imeshaanza kunitafuta. Naomba niondoke eneo hili.
Acha mapepe. Endapo utatoka hapa, wewe pamoja na mtoto wako wote mtakufa.
Kwa nini? Kwa nini tutakufa?
Wachawi wanamhitaji mtoto wako kwa ajili ya mambo yao. Wewe utakubali, lazima utamtetea mwanao, ndipo atapokuwa, ili wewe na mwanao muwe salama. Subiri mimi nende huko, nikirudi nitawapa maelekezo.
Mwanangu anamtaka ili iweje? Ana nini cha ziada?
Mwanao ni gift from God, ni mkombozi kama nilivyo mimi hapa. Vipi, una njaa? Nikuletee chakula?
Hapana, bado sisi njaa.
Sasa mimi naondoka, usithubutu kutoa mguu wako hapa, kwa sababu eneo hili lina kinga ya nyinyi kutosogolewa na wachawi au majini.
Sawa.
Hivi wakati tupo kwenye ndoa mimi na wewe, nani alipelekea ndoa kuvunjika? Kaboma, naona mazungumzo yamekushinda. Toka nyumbani kwangu.
Naenda. Ila kaa ukijua siku mwanangu atakapokanyaga unyayo wake pale nyumbani kwangu, basi jua hatokuja tena nyumbani kwako.
Mwanangu asipokuja hapa, najua wewe ndo sababu. Nitakuja hapo hapo nyumbani kwako kumchukua mwanangu. Kwani kuna umbali gani?
Unajidanganya mama Nauthali. Nenda. Nenda ukachape makofi. Mpaka sasa hivi nimeshahama nyumba kama mbili hivi. Sasa nenda afu uone mimi utanipatia wapi.
Alafu kuna kitu kimejificha kuhusu Nauthali. Hiyo siri naijua mimi tu kama mama. Sasa kwa huo uchizi wako, sijui lini nitakwambia hiyo siri.
Siri? Siri gani? Au Nauthali sio mwanangu?
Mbona unawe kujishuku? Hujiamini nini?
Wewe. Hebu niambie ni siri gani ulijificha?
Akili zako za kunihisi mimi namficha Nauthali humu ndani, zikitoka kichwani mwako nitakwambia kila kitu. Kwa sasa nenda nyumbani kwako ukapumzike.
Unamwangalia nani? Kutia huruma tu, kufa ufi. We, thubutu uone. Nitakuzibua. Ndugu zako waje kukuchukua tu. Nishachoka mimi. Na utakaa hapa miaka hata 10. Sikupi maji ya kuoga wala kunywa. Na ukishindwa kuhimili kufa.
Umetoka wapi?
Maswali gani hayo? Mimi mtoto mdogo?
Sijasema wewe ni mtoto mdogo. Ni muda mrefu sana umetoka hapa nyumbani. Hivyo nataka kujua ulikuwa wapi.
Kila siku mimi na wewe ndipo tunapogombana. Hujui kuuliza, ni kufoka tu. Haya, unahisi mimi nimetoka wapi?
Sitaki kujua chochote. Na kwa taarifa yako, nafahamu kila kitu unachokifanya. Wakati ukifika, nitakuonyesha.
It's another case.
Binti, mbona nyata? Unataka kwenda wapi?
Naomba msimchukue mwanangu, hana nguvu zozote zile za ziada. Mwacheni mwanangu aishi. Uanga nyinyi.
No, Sally. No, no, Sally. No, Sally. No, no, Sally.